Check, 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 check. So guys, welcome to Kito Smart KE TV, guys. This is a channel that inatambua ukweli, inaficha ukweli. So guys, msishangae mbona leo Kito hayuko around. Kito anafuatilia, hope mnajua sasa story anafuatilia. So akaamua nitume mimi niende nifuatilie nione kunaendaje. Juu saa hii ndo tunashughulikia story na mtoto na mama mtoto Masi, hope mna Masi mmoja mnamjua. So guys, nimetafuta jamaa, nataka hatuwezi acha juu ati alimtusi ama ni lazima tufuatilie tujue ukweli. Lazima tu bado tutafuatilia na tutafuatilia. Juu jamaa ndo ameingia kwa station juzi anatumia mamlaka kunyanyasa mkeo. Guys, hadi mkiona niko at a new place. Niko place nyingine different. Meaning nimekuja mimi ndo nimekuja kumtafuta. So bro, welcome. Bro, kuja sina ubaya bro.
Yes, thank you.
Ona nikaa umenuna bro, sina ubaya.
Mimi sijakuja, mimi nakuambia kaje.
Bro,
Uko salama ndugu yangu?
kwa salama.
Umeamka aje sasa?
Niko poa.
Sasa weekend poa.
Bro, sijakutafuta kwa ubaya but bro ufanye poa.
Kama gani sasa bro?
Sasa nikikuuliza tu bibi yako na mtoto ako wapi utaniambia aje?
Mimi pia huyo bibi nilimkataa bro. Nilikwambia mimi sitaki story ya bibi na nikakuja hiyo story nikamalizana. So kunielezea tena kuhusu hiyo bibi, mimi sijui penye yako sasa sofa. Mimi sijui penye alienda. Na sijui na sitaki kutambua na sitaki kujua.
Unajua bro, nimekutafuta juu ya kitu moja.
Yes, niambie.
Kumwacha si shida. Shida ni mimba ako nayo. Najua mtoto kilema si wako. Shida ni mimba ako nayo bro.
Hiyo mimba pia nilikuwa nishakataa. Hiyo mimba haikuwa yangu. Hiyo mimba nilikataa already kitambo. Na hiyo mimba si yangu watoto wake. Nilikataa kabisa na sitaki kujua penye yako na aende penye ataenda. Na nilikuwa nimewaelezea aende penye ataenda na sitaki kusikia ati kuna story ya kuna bibi yangu anaitwa Masi. Hiyo story nilishakataa kitambo. So si
Sasa bro, kama ulikuwa unakaa na mtoto wenyewe mwanzo. Kitu ya kwanza, huyu madam hana baba.
najua hiyo hana baba, lakini mwanzo nikimchukua nilijua ni mtu mzuri. Mtu anakuja anaanza kudharau my mama, anaambia anaita my mama jina hivi ambayo haibaliki, ambapo huyo mama ndiye amemzalia Mungu. Au kama unakuja unatusi mama mother-in-law wako mwenye amekuzalia Mungu. Sasa kama hataki kurespect mama wangu, kumaanisha mimi hana nafasi kuishi kwangu. Hiyo tu ndio nilisema na sitaki story yake. Ni hivyo tu period.
Guys, hope mnasikia. Mimi ni macha kitu akishughulikia penye at least Masi na mtoto wake at least tunajaribu tuone venye watapata place poa. But nimetaka tu nikuje nifuatilie jamaa nione ako na option gani. Maybe akuwa amefikiria different, kumbe bado anafikiria the same. So bro, najua wewe ndio umeingia nasikia kwa hii kazi ya uaskari. Hope maana unatumia hiyo mamlaka na siku moja afanikiwe bro, siku by the way tukikupeleka penye yako ni stress tu ako nayo, si kitu kingine anafikiria.
Ah, siwezi tumia, usiseme ati natumia mamlaka vibaya, ati maybe nilikuwa niko pale nimeanza kutumia mamlaka vibaya, nianze kutumia maybe kuongelesha watu venye nataka because of that post that I have. Hapana, mimi niko pale kwa kazi na once mtu amefanya makosa I have to take the responsibility. Kwa mfano yeye alinikosea, alitusi mamangu, kwani alitusi mamangu? Mimi nilikuwa nimeamua nikae naye kama mtu mwenye ako na heshima. Lakini finally venye niliona anaonyesha mamangu kila wakati anaita mamangu sijui nini and whatever. Mimi nikaamua ku make decision nyingine ya kuachana na story yake. Na hiyo mimba pia nikaona hiyo mimba si yangu na nikakataa hiyo mimba na nikakataa ule mtoto pia kila kitu nikakataa. So already nimeshaoa bibi nyingine and mind zangu haziko pale kwa hiyo mwanamke mwenye unaniambia. Na sitaki kujua. Period bloody. Hivyo tu.
Sasa bro, kama unasema hivyo, hebu nikuulize tu swali.
Yes. Niulize.
Saa hii una mtoto, si ndio?
Sahi mimi sina mtoto period.
Una mtoto na upatikane kwa maisha yako huwezi zaa huyo na huyo ndiye alizaa huyo mtoto.
Sina mtoto. Eh. Hapana, siwezi nitakosaje kuzaa na niko na kila kitu. Mimi siwezi kosa kuzaa. Niko na confidence kwamba mimi nitazaa mtoto ule mwanamke mwenye niko nayo sofa. Huyu mwanamke alionyesha madharau ya kutosha ambapo hata mimi mwenyewe nikiwa kazini nilikuwa very frustrated kwa sababu mwanamke hawezi tusi mamangu, atusi kila ukoo yangu, atusi familia yangu yote. Kumaanisha yeye penye ametokea hajafunzwa na familia yake. Although yeye hana baba na mama, lakini mimi sitaki kujua penye alikuwa anaishi ndio ni kama hakufunzwa tabia. So once kama hutaki kufunzwa tabia, ukikuja kwa boma yenyewe, kama uheshimu boma yenyewe, utahangaika kwa hii dunia mpaka dakika ya mwisho. Mimi naweza kuambia hivyo, na sina mambo mingi.
Mafans wetu, kuna kitu moja imenileta hapa, I want to tell you something guys. Kitu imenileta, kitu imefanya Kito nitume.
Tumekuja juu nataka nifuatilie jamaa nijue story ya bolo akiruka ni hivyo. Juu baadaye asikuja akapata mtoto amefanikiwa ama mafans wamesaidia na kapwa na mtoto maybe wako na business wana flow vizuri. Kitu ikuje mhapenie then baadaye ageuka aseme maybe huyo ndio bibi yangu sijui nini. Guys, we want to make it open. Hope pia nyinyi mnasikia kitu anasema. Tunataka tuweke kila kitu wazi ndio next time kitu ikifanyika asikuja akatublame ama kutulaumu. Juu sisi sasa tunajaribu at least Mungu naye ni nani? Mafans wanachangamka. By the way bro, si hakuna, acha nikwambie kitu moja. Mafans wanachangamka.
Wacha wachangamke kwa hiari yao, lakini mimi mambo yake sina haja. Wacha tu wachangamke, wakati akitaka kuomoka huko mbeleni aomoke, lakini hii hainipei wasiwasi. As long as pia mimi najua venye nafanya. Pia mimi niko na zangu yenye kunilisha, mimi sina shida. Yeye akiomoka ni kuomoka ni bahati yake. Kila mtu anaomokanga na bahati yake, lakini yeye haiwezi ni affect ni mahali popote. Umesikia?
But bro, ulifanya makosa kufunga nyumba. Wewe ulifunga nyumba ukijua atakosa pa kunini. By the way, wale mafans wame decide kuchukulia Mercy nyumba, by the way, I want to just to say thank you. Na muendelee tu hivyo. Wengine wameamua kununulia Mercy food, thank you by the way, na tunafurahia. Wengine wenye wanagharamia na hospitali, by the way, thank you. That is why tunapenda mafans wetu. Jaribu by the way, sasa bro, hakuna haja nikudanganye. Mafans mkitaka muone vibaya, sasa hatuendi na venye wewe unaenda. Sasa tunaenda na venye sisi tunaenda na Mercy.
Ni sawa, haina issue.
Sasa bro, hata ukisema sijui nini mtoto bro, hata kama wewe ni askari, iwezekani.
Mimi sina shida yote.
Mimi nimetumwa na direct nikuja nikuambie tu wazi. Sasa kama wewe umeamua ni kusema sasa si ball si yako nini?
Kila kitu si yangu. Period. Mambo ball si yangu, mtoto si yangu. Na akifanikiwa penye atafanikiwa, kama mafans wanamchangia, wanamfanya nini, mimi sitaki kujua. Na yezi ni affect mahali popote. Mimi niko sawa on my side, najua kwamba mimi niko fiti, hakuna wasiwasi niko nayo. Mimi niko na mwanamke already, ninamlea, ninamlisha. Atanizalia mtoto mwingine, ninajua kitu kama hiyo. So kama kuna shida yote, mimi sina. Sioni kama kuna problem.
Kwanza kuna kitu moja bro ya kuulizia.
Niulize.
Kwako kwenye ulifunga nyumba ni different. Huku ni wapi kwenye nimekuja nikakupata? Kwanza huku ni wapi? Nataka uniambie ukweli. Maybe umejificha huku unataka kufanya kitu mbaya. Huku ni wapi?
Hapa niko kazini yangu. Hapa nimekuja, hapa ninaishi, nimekuja kutembelea kazini yangu. Sasa umenipata huku, nini umenipata huku, umenipata huku out kwangu pale mimi nakaa.
Sasa bro nikuulize.
Huko nimefunga mnyumba kwa sababu sasa kuona huyo msichana akikuja pale. Si unaona? Sasa huku nimekuja kutembelea kazini yangu ndio nirudi job. Yaani sasa ninafaa nikuwe job. Si unaona inafaa niangalie time nichomoke saa 9 nitaka nikuwe job. That's why nimekuja hapa kuomba kutulia tulia naye within 1 hour to 2 hours na nichomoke kazini. So kama kuna issue nyingine niambie.
Sasa bro unafunga nyumba unakuja kwa kazini yako. By the way huyo kazini yako angejua kitu unafanya bro, ama maybe mko ni kitu nyinyi kitu kimoja.
Si
Angejua kitu unafanya, angekuweka hapa kwake.
damu moja, damu ni mzito kuliko maji. Hakuna mtu anakataa kazini yake. Ati juu amefunga mlango amefunga kwa nimefunga kwa kwangu nimefunga with the problem. So unajua problem, nimekwambia problem hiyo mwanamke sitaki kusikia. Na sasa sitaki kusikia ati ako pale. That's why unaona hata niko na kifunguo hapa na sitaki, nilichukua kifunguo yangu kwa my mom juu niliona naweza kuja convince my mom achukue kifunguo achukue vitu kwa nyumba. Ambapo kuna vitu hakuna kitu yake yote iko kwa nyumba. Maybe kitu yenye anataka kukuja kuchukua ni vitu yenye nilikuwa nimenunua na pesa zangu ambapo nilibaki nazo. Lakini zake yenye alinunua kwa pesa zake nilimpatia yote nikatupa nje na nikatoka. So kama kuna kitu issue nyingine uniambie.
Sasa bro nikuulize, si kwa ubaya.
Yeah, niulize.
Sasa hapa hata hii video ina record sita upload. Nikuulize tu bro. Wewe ulikuwa unapenda huyu bibi ama ulikuwa unapenda? Na sijauliza na kuulizia tu. Ulikuwa unapenda bibi yako ama?
Mimi huyo bibi nilikuwa nimempenda excess, lakini wakati niliona ameonyesha my mama madharau, mimi nikaona ni kama huyu hakuna penye anapelekana. Unaona wanza hata wewe pia uko na bibi, ukiwa na bibi wako, alafu bibi yako anadharau mamako. What should you do? Kama ni wewe, wacha tu assume ndio hiyo sasa.
Eh, niko na bibi ndio huyo ananirecord.
Kama ndio bibi yako na hataki kuheshimu your family, wewe utafanyaje? Will you stay with that woman mwenye hataki kuheshimu wazazi wako?
But sasa si kwa ubaya bro, unaongea vizuri. Hebu nikuulize.
Yes.
Sasa wewe unaenda na nini, unaenda na suggestion ya mamako ama unaenda kiwa jua ndio ulimkatia, si mamako ndiye alikatia bibi yako.
Ninaenda na suggestion ya my mom kwa sababu my mom akiniambia "Eh, huku unaenda wrong my son," mimi lazima nifuate my mom kwa sababu yeye ndiye alinileta hapa duniani, si bibi yangu ndiye alinileta hapa duniani. My mom ndiye alinileta hapa duniani, so I have to respect her. Whatever ataniambia chochote lazima niheshimu. My mom akiniambia bibi yako anaenda wrong, huyo bibi nakuja kumsomea lazima. Huyo bibi nilikuwa nimempenda, lakini sasa because niliona mambo yake ni ya upuzi, sitaki kusikia story yake, na hiyo nilishafunga hiyo chapter na sina story yake. Basi aende penye ataenda, mimi hivyo tu.
Bro, kama uko sure hutaki wife kwa maisha yako milele. Mimi nimekuja na kitu, nimekuja kutafuta hope I'm getting. Hope fans pia they are getting something from you.
The way you are talking, you are expressing yourself, kuna venye unajifunga.
Yes. Yes.
So shika hii simu.
Ehe.
Kama uko tu sure bro, utakistoria huyo madam, mafans wakimsaidia usikuje uka complain baadaye. Ambia tu wa mafans wenyewe hapo kwa kamera.
Manze mimi nimesema ya kwamba mimi huyo msichana mimi sitaki, hata sitaki kujua penye ataenda, na nilishamfunga kwangu, nilishamfungia, nilishamtoa nje na nikasema kwamba kwangu there is no space there. So kama kuna venye ataomoka, aomoke kivyake, lakini hiyo haiwezi ni affect mahali popote. Mafans kama mnaweza msaidia, nyinyi msaidie, lakini hiyo bibi alinionyesha madharau ya kutosha, whereby mimi story zake sitaki na nimekataa na nimekataa na nimeisha hivyo, na sina mambo mengi ya kuongea na sitaki kusema mengi kufikia hapo. Asanteni.
Umesema madharau bro, tu ambia tu mafans madharau huyu madamu ashai kuonyesha. In fact mafans hope mi najua yeye ndiye alionyesha madamu madharau. Nyinyi pia nyi comment hapo mseme nani alionyesha mwingine madharau, nani alipatikana na makosa. By the way, venye ulikuwa una sanitize first time, ulikuwa unajaribu kupata makosa kwa mafoni ya madamu. Ulikuwa unajaribu but kilikuwa kini. Una get?
Nilikuwa najaribu, lakini huyo mwanamke niliambiwa na maimamu kwamba analeta wanaume kwa nyumba excess. Nikiwa kazini napigiwa simu na maimamu. Kuna wakati hata karibu niache kazi kwa sababu yake. Hata kuna wakati niliambia mkubwa wangu, bwana, niko naenda kwa nyumba, unipatie tu nafasi ili nipige huyo jamaa mwenye kwa nyumba yangu risasi na nirudi. Hivyo tu. Hiyo ndio madharau ya kwanza ambapo ukiletewa mwanaume kwa nyumba kumaanisha hakuna kitu unafanya. Kumaanisha wewe ni bure kabisa. Sasa hiyo ni madharau kwa kitanda yako unaletewa mwanaume. Sasa kama ni wewe utafanya namna gani? Kwanza yeye ako na bahati nilimsamea. Na kama ningetaka kumpiga sasa ningekuja niwamalize wote na nirudi hata nifungwe jela. Lakini sasa mimi story zake sitaki, ndio nilimsamea nikaachana na hiyo story venye mamangu alikuwa ananielezea story zake. Hizo ndio madharau ambazo huyo msichana alikuwa ananionyesha, ambapo alikuwa ni my former wife, ni bibi yangu, lakini sitaki story zake, nishamalizana naye. Hivyo tu, sina mambo mengi.
Bro, unaongea tu juu unaongea ama unaongea juu unamaanisha?
Ninaongea nikimaanisha, sisi tukishasema tumemaliza na tuwezi rudia mambo mengine, tukishaongea ni hivyo period.
Ah, sasa unataka tukifanya ikuwe police case.
Hakuna. Wacha ikuwe police case kama itawezekana, kwa sababu mimi hata hakuna penye mtanipeleka kama itawezekana, hakuna pahali mtanipeleka.
Bro, sikuwa naita hapa watu, unatoa simu unanitishia.
Siwezi siwezi kukuitishia, lakini nakwambia mimi story yao wanawake ya huyo msichana imeisha na sitaki kusikia. Na tena next time ukinirudisha tena kusikiza story ya huyo msichana, nyinyi wote nitaweka ndani. Acha niwaambie tu ukweli sasa. Nyinyi wote nitaweka ndani.
Si kwa ubaya bro.
Kwa sasa hivi nitawasamea, lakini next time ukinirudisha tena kunioji, kuniuliza maswali kama hizi tena huyo msichana, kuhusu huyo msichana, mimi nitakuja niwaweke ndani na hiyo kesi itafungwa kabisa na hakuna penye mtanipeleka.
But sasa bro, hadi mtu kama unajua utaki story zake, una update mapema, ndajua venye anajipanga.
Umesikia?
Wewe ulienda tu kafunga nyumba, imagine yako na mtoto kilema, kitu ya kwanza.
Sitaki kujua.
Kitu ya pili hana do, kitu ya tatu hana job.
Sitaki kujua.
Kitu ya mwisho ya nne yenye sasa ni mbaya kabisa, kwao ni UG. Kenya hana relative. Sasa bro, fikiria tu kitu unafanya. Nataka tu think.
Nilimtoa, sikumtoa hata Uganda, nilimtoa alikuwa anaishi kuna pahali alikuwa ameajiriwa kazi. Kuna madhe alikuwa amemwajiri kazi, alikuwa ameajiriwa Ruaka pale kazi ya kuuza mboga.
Nilisikia mkisema Ruaka.
So wakati huo nikimtoa kumleta kwangu, nilijua kwamba nimepata wife mwenye ako serious na maisha. After 1 to 2 years akanionyesha madharau yenye nimeshakukwambia. So kama ni wewe, hiyo story inaishanga mara that hatunanga reverse. Umesikia? Mimi sina muda na sina haja na yeye. Sawa?
Sasa bro, kama unasema una muda unaona plans na yeye na kana na boli yako. So meaning bro, acha nikuulize tu swali.
Hiyo ball
So meaning unajaribu kumaanisha you are looking for the second wife.
already niko nayo, si ati I'm looking for the second wife, niko nayo ako kwa nyumba.
Ah, bas. Bro, sasa tumaanisha ulikuwa unacheat madam.
Siko na mchiri kwa sababu niliona ananionyesha madharau. Hata wewe mwanaume, hata kama umeoa bibi, hakuna unataka kuniambia uko 100% hauna cheating, hauna hata mwanamke yote hata kando na huyu wako mwenye uko naye, si lazima uko na wa huko wa nje.
Mimi sina.
Ah, hakuna mwanaume ako 100% brother.
Mimi sina. Mimi sina bro.
Hakuna mwanaume anakuanga 100%.
But bro, mbona una huruma? Mimi
Mimi sinanga si kule, ni venye vile nimekwambia ni hivyo. Hiyo roho yangu ilichafuka na ikachafuka na ikabaki hivyo na sitaki kusikia. Hiyo mimba si yangu, hiyo mwanamke sitaki kuona kwangu, stori zake sitaki kusikia hata kidogo. Hivyo tu ndio naweza kukwambia. Sina mambo mengi na ni hivyo tu ndio tosha. Sina ya kurudia rudia tena kusema sijui mara huu mara nini nini whatever.
So guys, hope you are seeing, hearing what the guy is saying here. Jamaa ana huruma by the way, mafans. Mimi by the way nataka kushukuru mafans wafanye kitu wamechukulia nyumba, ulifunga nyumba wamechukua nyumba, kitu ya kwanza. Si ndio?
Sitaki kujua. Yes. Nilifunga nyumba.
Nguo za mtoi ilikuja tu na chacho ukatupa.
Nilitupa nje.
Wamebai.
Sawa, sawa.
Nataka nikuaibisha hapa. Nataka nikuaibishe ndio ujue kumbe si wewe tu ndio ulikuwa unamsaidia. Na kama by the way usirudi kwa huyo mwanamke bro,
Sina hata moods ya kusema ati nitarudi kwa mwanamke. Umesikia? Sisi ni watu kikataa, sisi wanaume tukikataa tumekataa kitu.
Hatunanga nafasi ya kusema ati nitaona maybe amerembeka, amefaidika na mtu mwingine amemsaidia, ati nianze kuwa na njaa ya kwamba niseme ya kwamba ati na nini si nini ati nataka turudiane. Sinanga hiyo muda. Tukishaenda tumeenda. Sawa? Sawa.
Director, tuko na dakika ngapi?
14.
So bro, nataka nikuambie. Jiulize kwa nini Kito hajakuja, mimi ndo nimekuja leo kwa issue. Jiulize swali kwa nini?
Si nimekwambia sitaki kujua ama kitu angekuwa ama angekuwa ama angekuwa. Mimi mambo yenu yote nilikwambia. Kwanza nilikuwa nashuku huyo Kito ndio alikuwa anakula bibi yangu. Eh, hiyo ndio nilikuwa nashuku sana.
Mafans, sikia kitu jamaa anasema hapa.
Nilikuwa nashuku sana huyo Kito ndio alikuwa anakula bibi yangu live. Lakini sasa hata jana niliwaambia jana, this is the last time mimi kuja kuniuliza maswali za upuzi. Next nikikuja huku mimi sina muda, nikuja kukuweka pingo wewe na huyo Kito wenu. Kazi.
Sasa bro, kituweka pingo evidence ni gani? Kitu kwanza evidence ni gani?
Evidence kwa sababu unaniuliza maswali za upuzi ambazo hazina kichwa na mguu, kumaanisha kwamba mko na uhusiano na huyo msichana. Kwa nini mnamtetea sana?
Si
Na mimi mwenyewe najua kwamba shida yenye huyo msichana ako nayo ambapo alinionyesha mwanzo nikimleta. Na nyinyi mnakuja mnamtetea, kumaanisha one of you mko na plan na huyo mwanamke. Eh, na huyo ni huyo Kito ndio nina eh?
si plan. Bro, mkikutana first time na Kito, mimi nikiwa nyuma ya kamera, mlikuwa mnajuana kweli?
Mimi Kito sikuwa na si unajua hata mwanamke hata huwezi jua ako na plan gani na mwanaume. Maybe mnaweza tembea hivi hivi upande huu upande huu upande huu usikie tu jamaa anakuja pale, maybe walikuwa wanaongea huko in a previous time, nini days huko nyuma kama sijui, lakini sasa maybe this time anakuja kunipima tu, akuja aonyeshana tu huyu ndio bwana yangu, alafu finally wana communicate. Sasa mimi sikuwa najua Kito that time wakati tulimit. So wakati alianza tu kuniuliza mara ho mara ati hey, mnaendelea namna gani? Nikamwambia naendelea poa zile whatever. Lakini my mind ilikuwa na suspect ya kwamba Kito ndiye ako na uhusiano na bibi yangu.
Na bro, sikia tu sasa huyu bibi mpata mwanaume hata kama ni mzungu.
Wacha apate.
Baadhi utakuwa na najua utakuwa na wivu, utataka kurudi nyuma.
Si, si nimekwambia
Nataka tukue tu wazi ndo hata tukiachana hapa, mimi hata sitaki kukuona kwa maisha ya huyo mwanamke na sitaki kukuona mbele yangu.
hata apate mzungu, apate Mwafrika, apate Mchinese, apate zi nani, hiyo itakuwa ni bahati yake. Umesikia? Mimi sitaki kujua either apate mtu yote mwenye atapata kando na mimi ambapo tuliachana na yeye.
Bro, kwanza bro, nataka ujiulize swali kuhusu huyo bibi.
Yes.
Before kwa askari ulikuwa nilisikia alikuwa anasema anadai ulikuwa unauza mikate. Ni ukweli uongo?
Nilikuwa nauza mikate, yes. Nilikuwa nauza mikate tena na baiskeli.
But alikuvumilia kufanya mambo anafanya.
Yes. Alivumilia sasa wakati aliona ya kwamba niko out sasa nimepata kazi.
So
Sasa anaweza jiinua kidogo, anaona ya kwamba ah, bwanangu si ni askari. So naweza mcheat na ako kazini pale, mimi naweza cheat. Lakini the time nilikuwa ninauza mikate na baiskeli, alikuwa anajua mimi ndio bwanangu, alikuwa ananitambua mimi ndio bwana wake. Lakini finally wakati aliona nimepata ile kazi, akaona anaweza ni cheat venye anataka. Sasa naona hatuna muda ya kukaa na yeye sana. Yeye nimemwacha pale nyumbani, mimi niko kazini. Unaona sasa? Si lazima mtu anafanya kenye anaona, akiona bwana yake ako mbali kidogo. So wewe huwezi ukajua.
najua bro, tunaweza fuatilia kesi tuhakikishe tumekuharibia job.
Sawa, nyinyi mujaribu lakini hamwezi jaribu, hamwezi. Hiyo naye ni zi. Hiyo naye ninawaambia tu live, hamwezi jaribu.
By the way, tunaweza tumia mimba yao mwanamke kuharibia kazi bro.
Ah, nimesema kwamba nitawaweka ndani kwanza. Kwanza nyinyi wawili tulieni sana.
By the way, ukituweka ndani mafans watakuja bro huko kwa police station penye utatuweka na utafurahia.
Ndio nawaambia hakuna kenye utaniambia ati mtafanya juu ya chini kuniharibia kazi. Na mimi unajua kitanda yenye unalalia ndio unajua kunguni iko ndani. Umesikia? Lakini kama hujailalia hiyo kitanda huwezi jua ni nini iko ndani. Sawa? Sasa mimi ndio najua ubaya ya huyo bibi na ni mimi ndio najua uzuri ya huyo bibi. So hakuna vile mtaniambia ati mtakuja mniharibie job kwa sababu ya huyo bibi na already nishakataa. Mtu ako na haki ya kukataa bibi yake kwa sababu akifanya ujinga na upuzi. Period. Na vitu vingine unaweza niambia?
Bro, najua sikutarajia nikuje hapa nikutafute uniongeleshe. Nitarajia hata ukuje nifike uniulize by the way nilifanya makosa wapi bibi yangu? By the way bibi yangu anaendelea aje? Najua nilikosea but mnaweza rudisha kwake ni apologize. By the way nilifunga nyuma but mnaweza nipeleka nifunga.
Sina hiyo apology.
By the way ilikuwa hivi but sijui yaani nilitarajia nifike hata unasema unapiga magoti unasema bro bibi yangu by the way hata nimemiss bibi yangu.
Sina hiyo. Si, mimi
Nafika hapo unaniambia uko na mwingine. Na huyo mwingine bro, trust me bro, ya huyo atakufanyia venye umefanyia huyo.
siwezi pigia mwana siwezi pigia mwanamke hawezi. Hiyo nani zi. Hawezi fanya hiyo maneno. Hawezi. Mimi kupigia mwanamke ati kuja kupigia mwanamke magoti ati kumlilia rudi. Hiyo ni kumaanisha mimi ni kama niko nitajidadilisha sana mimi ni kimwili. Ati nikuja hapa nikwambie ati nataka wewe mwanamke arudi ati kama nimefanya makosa zini na whatever. Na ninajua kenye alinifanyia kweli for sure. Hiyo haiwezi make sense. Haiwezi make sense. Hiyo haiwezi make sense hata kidogo.
Bro, mimi siwezi kuuliza kitu kingine. Bro, sikuja kiubaya. Nikuja tu kiuzuri nijue. Mimi nimetumwa nikuje nijue venyewe juu nimetarajia hata useme hata kama unimeachana na huyo mwanamke wangu.
Yeah. Yes.
Boli najua ni yangu. Nilitarajia useme boli unajua ni yako. But si nilitarajia tena useme huyu mtoto kilema najua si wangu. But shika hizo so mbili, maybe ikuwa hata fair ama fair wamrudishe OC ama ikuwe kitu kingine yenye umpelekee food.
Hata sumoni siwezi toa, hata ndururu siwezi toa. Unajua hivyo?
Na bro, kuna siku utasota na utakumbuka mwanamke.
Hata ndururu siwezi toa. Wacha tu nisote kwa haki na siwezi pigie simu ati. Kwanza namba yake nilitoa kwa simu yangu na nikadelete. Kwanza hiyo line kwanza nilitoa. Unajua kutoa hiyo line na kuvunja vunja na kuvunja kabisa, kutupa na kuchoma. So mimi hiyo line yake sina, hata akinitafuta hawezi nipata. Nilimalizana naye kabisa, ali 4G, 4G. Sina maneno na yeye. Na mimi sina muda kwa apologize kwa mwanamke ati sijui nini ati whatever. Sina hiyo muda. Ni hivyo tu bro. Sina mambo mingi.
Sawa bro, nimekusikia. Mimi nitarudisha majibu kulingana na venye nimepata kwa mabu, kulingana na venye nimesikia ukisema. Si itaenda nidanganya tulisema sijui naenda kusema kila kitu chenye umesema.
Enda uambie, semana kila kitu, semana kila kitu ambaye nimekwambia, usiogope kusema. Juu ni mimi ndio nimekwambia na next nimekwambia, next mkiniita tena upuzi kama hizi ninaweka ndani na hiyo nitakaa huko ndani, faili yenu ifichwe kabisa within 10 years ndio muonekane sasa. Mkiwa huko ndani mkikula githeri, sitaki upuzi.
Ah, bro, nikiendelea kuongea nikawa unakasirika. Na si kuja kiubaya, tunaweza angushana hapa chini yani ni roll out.
Eh, sawa. Sana.
So guys, mimi nilitumwa tu nikuje nitafute huyu jamaa. Hope umesikia story anasema bana. So ni mtu hata si mtu. Sijui nisema aje guys. Na najua naongea vibaya but mafans si tumejitolea, tunajua venye tumeweka madamu. Basi ati tumemweka juu tuko na kakitu, nyinyi ndio tunategemea. Jamaa kama ameamua ni hivyo, ni hivyo. But bro, kitu na nakutaka ni kutrust. Sio mwanamke mwenye unasema umepata. Kuna siku utakuwa unalia kwa hii kamera umekuja kutuomba usaidizi. Trust me.
Hakuna siku. Hakuna siku, hakuna usaidizi yote kuja kuwaomba. Na huyo mwanamke najua ni bibi yangu ako perfect na sioni kama kuna shida yote. Juu sasa kitu chochote yenye anataka ninamfanyia. Umesikia? Ninamfanyia the same way nilikuwa nafanyia huyu. Lakini huyu alinionyesha madharau. That's why huyu nang'ang'ana na yeye, ning'ang'ane na yeye anizalie mtoto. Huyo ndio mtoto nitamtunza kama mtoto wangu, lakini hao wengine ni hivyo ninao mkono.
Sawa, so guys, sijui kama nimefanya vibaya kuja kutafuta jamaa kusikia venye umeongea ama nimefanya vizuri. Kama nimefanya vibaya guys, comment hapo useme umefanya vibaya kwenda kwa jamaa ungeenda. Na kama unaona nimefanya vizuri, umejua ukweli pia unaweza comment hapo tuambie ukweli. So guys, let's meet in my channel pale ndogo kuna 444 TV na kuna Kito Official. Then in main channel hapo mnaitambua. Tukutane huko next time. Bye bye.
Kiasi nini ati whatever, sina hiyo muda. Ni hivyo tu bro. Sina mambo mingi.
Sawa bro, nimekusikia. Mimi nitarudisha majibu kulingana na venye nimepata kwa mabu, kulingana na venye nimesikia ukisema. Si itaenda nidanganya tulisema sijui naenda kusema kila kitu chenye umesema.
Enda uambie, semana kila kitu, semana kila kitu ambaye nimekwambia, usiogope kusema. Juu ni mimi ndio nimekwambia na next nimekwambia, next mkiniita tena upuzi kama hizi ninaweka ndani na hiyo nitakaa huko ndani, faili yenu ifichwe kabisa within 10 years ndio muonekane sasa. Mkiwa huko ndani mkikula githeri, sitaki upuzi.
Ah, bro, nikiendelea kuongea nikawa unakasirika. Na si kuja kiubaya, tunaweza angushana hapa chini yani ni roll out.
Eh, sawa. Sana.
So guys, mimi nilitumwa tu nikuje nitafute huyu jamaa. Hope umesikia story anasema bana. So ni mtu hata si mtu. Sijui nisema aje guys. Na najua naongea vibaya but mafans si tumejitolea, tunajua venye tumeweka madamu. Basi ati tumemweka juu tuko na kakitu, nyinyi ndio tunategemea. Jamaa kama ameamua ni hivyo, ni hivyo. But bro, kitu na nakutaka ni kutrust. Sio mwanamke mwenye unasema umepata. Kuna siku utakuwa unalia kwa hii kamera umekuja kutuomba usaidizi. Trust me.
Hakuna siku. Hakuna siku, hakuna usaidizi yote kuja kuwaomba. Na huyo mwanamke najua ni bibi yangu ako perfect na sioni kama kuna shida yote. Juu sasa kitu chochote yenye anataka ninamfanyia. Umesikia? Ninamfanyia the same way nilikuwa nafanyia huyu. Lakini huyu alinionyesha madharau. That's why huyu nang'ang'ana na yeye, ning'ang'ane na yeye anizalie mtoto. Huyo ndio mtoto nitamtunza kama mtoto wangu, lakini hao wengine ni hivyo ninao mkono.
Sawa, so guys, sijui kama nimefanya vibaya kuja kutafuta jamaa kusikia venye umeongea ama nimefanya vizuri. Kama nimefanya vibaya guys, comment hapo useme umefanya vibaya kwenda kwa jamaa ungeenda. Na kama unaona nimefanya vizuri, umejua ukweli pia unaweza comment hapo tuambie ukweli. So guys, let's meet in my channel pale ndogo kuna 444 TV na kuna Kito Official. Then in main channel hapo mnaitambua. Tukutane huko next time. Bye bye.